Kwa uwepo wenu leo hapa katika zoezi hili la uhamasishaji wa usafi wa mazingira, tena hasa katika eneo hili ambalo wakazi wamekuwa wakimwaga taka lakini hakuna kontena. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ni kwamba haitakiwi kuanzisha madampo katika maeneo ya makazi yetu. Kwa hiyo hivyo nitoe rai kwa wakazi wa kata ya Nyamuhanga, wa mtaa wa Nyamuhanga na Nyamuhanga zote na kwa kata ya Kitwiru, msimwage taka katika maeneo ambayo hayajaruhusiwa, kwa sababu kwa sasa hivi tuna changamoto ya makontena. Hivyo yakifika makontena litaweza kuleta kontena hapa, ila kwa wakati huu hatutakiwi kumwaga taka, na ikibainika mtu yeyote anamwaga taka katika eneo hili ambalo tumepiga marufuku kwa sasa, faini yake itakuwa ni kuanzia shilingi 50,000. Kwa hiyo naomba tupelekeane habari, tujulishane mtu mmoja na mwingine, ili tuweze kukomesha tatizo hili ambalo limeweza kujitokeza. Lakini pia katika mikutano ambayo tunakuwa tunafanya katika mitaa yetu, tuendelee kukumbushana kwamba tuendelee kudhibiti taka katika makazi yetu, chimbe majalala ambayo tutaweza kuzika taka pale zisiweze kusambaa katika namna moja ama nyingine, kwa sababu tunachojua ni kwamba taka ni chanzo cha kuweza kusababisha magonjwa, kwa sababu zinaweza zikapelekea wadudu ambao wanaweza kuleta madhara katika namna moja ama nyingine katika afya zetu, endapo tutaweza kuwa na taka nyingi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo niendelee kusisitiza, tuendelee kuhamasishana usafi katika Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama ilivyo kawaida. Tuendelee kuhamasishana nyumba moja baada ya nyingine, tukumbushane, licha ya kwamba tuna majukumu mengi, lakini usafi ni ajenda ya kudumu na usafi ni jambo la msingi kila siku ambalo tunazingatia. Mwisho wa siku nawashukuru sana kamati ya wazazi CCM kwa upande wa kata, lakini kwa upande wa wilaya japo amechelewa kwa muda atafika, lakini nashukuru sana kwa uhamasishaji huu mzuri, na tuendelee kushikana mkono katika kusukuma ili gurudumu la taifa kwa upande wa usafi wa mazingira na kwa maana ya kulinda afya za wananchi na wakazi wetu. Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Wilson Tagondwa, ni afisa afya wa kata hii ya Kitwiru. Asante sana.
Mwalemi.
Mpe mwenyekiti.
Tayari imeshaisha. Ishaisha.
CCM oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi kata ya Kitwiru, ninayoongea ni kaimu katibu wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Kitwiru. Ninawashukuru wananchi wa Nyamwanga B na A kwa ushirikiano mlioonyesha kuja kufanya usafi kwenye eneo hili. Jumuiya ya Wazazi kazi yake kubwa ni kusimamia elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo leo tumetekeleza ilani yetu ya mazingira, lakini niwaombe wakazi wa eneo hili tusiendelee kushughulikia eneo hili kwa sababu eneo hili hatuna damu, tunashughulikia damu, lakini tuwaombe sasa mchimbe mashimo majumbani kwenu kuweza kuhifadhi hizi taka mpaka itakapokuja damu. Mama Samia hawezi kutoka Ikulu kuja kufanya usafi hapa, na watoto watakaoumwa sio Mama Samia, ni watoto wa kwetu sisi, na sisi ndio tutakaopoteza nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo tutunze mazingira ya tutunze, tuwe katika malezi bora, na watoto wakiwa kwenye mazingira bora watapata elimu bora, wataishi safi na salama. CCM oye!
Asante sana.
Nadhani ungepita tuangalie huku nani trekta inavyozoa.